Ningependa nieleze wana wa Israeli wakatokea kuwa katika Misri, na wakiwa Misri kulikuwa na mfalme na ambaye alikuwa anaitwa Farao, na wakati na ambapo Musa walikuja ili waweze kuwapa wana wa Israeli waweze kuwapa pumziko, huyu Farao aliweza kukataa waweze kupewa pumziko, akasema waongezewe kazi. Kwa hivyo leo kama shetani anataka watu wasiweze kuingia katika pumziko la kweli, atawaongezea kazi. Kutoka 5 aya yake ya 5. Kwa hivyo Farao, na leo nataka nikuonyeshe Farao alikuwa shetani. Kwa hivyo wakati wao Farao alikuwa anakataa watu wapumzike, anawaongezea kazi.
Inasema, kisha Farao akasema,
Ati kisha Farao akasema,
tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha
Ati anawaambia Musa na Haruni, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, lakini nyinyi mnawapumzisha katika siku ya Sabato.
wasichukue mizigo yao.
Okay, kwa hivyo Farao anakataa watu wapumzike. Farao anakataa watu waingie katika ibada ya kweli. Je, kwani Farao alikuwa nani? Ezekieli 29 aya ya 3. Kwa hivyo Farao wakati wao ndiye aliyekataa wanadamu kupumzika, lakini Farao alikuwa anafananishwa na nani?
Anasema hivi, nena useme, Bwana Mungu asema hivi,
Mungu anamwambia Ezekieli, nena useme Bwana Mungu asema hivi.
tazama mimi ni juu yako,
Ati anasema tazama mimi ni juu yako.
ewe Farao mfalme wa Misri,
Ati Farao mfalme wa wapi?
joka kubwa Misri, joka kubwa aoteaye kati ya mito yake.
Ati Farao ameitwa nani?
Joka kubwa,
Farao ameitwa nani?
joka kubwa.
Sasa swali ni je, nani huyu ambaye anaitwa joka kubwa? 12:9 Ufunuo. Yaani Farao anakataa watu wapumzike, anawaongezea kazi ili wasiingie katika sabato ya kweli, ili wasiingie katika pumziko la kweli. Farao anafananishwa na joka.
Nasema yule joka akatupwa,
Ati yule joka akatupwa.
yule mkubwa
Oh, kwa hivyo Farao ameitwa joka kubwa.
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Kwa hivyo Farao wakati huo ndiye aliyetumika, lakini leo shetani anawapa watu kazi mingi ili wasipate pumziko la kweli. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, tungeomba sana ukaribie, usiweze kuogopa, weza kujongea karibu, usiweze kukubali kazi ikaweza kukukaba. Wakati mitume walikuwa wanaandika katika Warumi 8:35, anauliza swali, nini ambacho kitaweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki ama labda ni kazi? Lakini anapojibu anasema hata mauti haiwezi ikatutenganisha na Yesu. 8:35.
Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Anauliza ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida
Anauliza, je, ni dhiki ambayo unaogopa ama shida
au adha au njaa au uchi au hatari na upanga?
au ni njaa? Anauliza swali, je, katika upendo wa Kristo wewe utaweza kutengwa nao kupitia kitu gani? Je, ni njaa ama ni kazi ama ni dhiki? Anauliza swali, nini ambacho kitaweza kukutenganisha na upendo wa Kristo? Teremka.
Haya, yanazidi kusema mtumishi, fungu lake la 36 kidogo tu nifike pale, nilikuwa nimeshatoka pale.
Haya. Okay.
Anasema maneno haya, kama ilivyoandikwa ya kwamba
Anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba,
kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
ati wao walikuwa wanasema hata kama ni kuuliwa kwa ajili ya Kristo Wataweza kuuliwa mchana kutwa.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Teremka tu.
Lakini katika mambo haya yote
Lakini katika mambo haya yote
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
teremka. Sawa.
Kwa maana nimekwisha kujua katika hakika ya kwamba wala mauti wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu.
Naam, wala mauti, wala uzima, wala malaika, E, ehe, naam, e, sawa, ehe, e. Barikiwa. Yeye anasema haiwezekani hata viongozi wakamuondoa kwa upendo wa Yesu.
Amina.
Mpendo unayesikiliza habari hii, je, ni kazi ambayo itaweza kukufanya utenganishwe na upendo wa Yesu? Ama ni dhiki, ama ni njaa? Paulo anasema hakuna kitu, hata kama ni mauti, hawezi akatenganishwa na upendo wa Yesu. Hata wewe usikubali. Mzee Daudi, najua kila mtu anamjua, alikuwa anaitwa mara mingi katika vita, katika kesi, na akawa anaitwa na watu wengi wanamwambia njoo uje utusaidie katika kesi fulani. Lakini mzee Daudi anasema watu ambao waliweza kumfurahisha ni watu waliomwita ili waende katika nyumbani mwa Baba. Kitabu ni cha Zaburi 122 aya yake ni ya kwanza. Mpendwa, tunapokualika na ili ukaribie tuweze kuabudu kwa pamoja, tunapokualika na ili ukaribie uendelee kumwabudu Mungu katika kweli na roho, tunaambiwa maneno matamu ambayo yalifurahisha nabii, yalikuwa nalifurahi waliponiambia ehe, e,
Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani mwa Bwana.
si unaona nabii alifurahi, Daudi alifurahi alipoambiwa twende nyumbani kwa Baba. Sijui kama wewe mkaaji wa Sweet Waters una furaha tunapokwambia karibia katika nyumba ya baba yako, tunakualika sana. Na sasa ningependa tuweze kuingia katika somo husika, somo.